Nyeri, na kama unavyoona hapo katika picha hizo za moja kwa moja kutoka huko ni kwamba familia, waombolezaji pamoja na viongozi mbalimbali wamefika katika hafla hiyo ama shughuli hiyo ya mazishi ambayo tumekuwa tukiletewa moja kwa moja kutoka kule. Tumekuwa tukisema na Melita Oletenges, maandalizi yakiendelea, na kama unavyoona kwa sasa ni kwamba ni kama mwili tayari umefikishwa pale kwa shughuli hiyo ya mazishi kuanza. Kwa hivyo ni shughuli ambayo tutakuwa tukiendelea kuifuatilia na pia kusikia kauli za familia na masuala mengine. Ni masuala tu ambayo yamekuwa yakizungumziwa sana, ikiwa ni baada ya Ivy kuuawa na anayesemekana kuwa alikuwa anamfuata kumchumbia na masuala kama hayo, na ni baadhi tu yale ambayo pia tunazungumzia hapa studioni kuhusiana na masuala ya mahusiano na namna ya kusuluhisha mizozo. Kwa hivyo mazishi hayo yanaandaliwa hii leo, na hapo jana utakumbuka kwamba vijana kule katika kaunti hiyo ya Nyeri walikuwa na warsha ambayo waliandaa ikiwa ni ya kumwaga mwenda zake usiku wakifanya hafla kule katika barabara kwenye mitaa kama kumbukumbu ya Ivy Wangechi ambaye atakuwa akizikwa hii leo huko Nyeri. Kama unavyoona hapo ni kwamba mwili tayari umefikishwa, maandalizi yanaendelea. Wakati wote kutoka sasa hafla hiyo ya mazishi itakuwa ikianza rasmi. Henry, ndilo swala ambalo limekukatiza ukilizungumzia namna ya kusuluhisha mizozo. Tumeona kwamba mambo yamebadilika na najua nimekukatiza, lakini Simon, wewe hali ilikuwa vipi? Maanake ulikuwa unasema kwamba zamani hali ilikuwa tofauti.